Ndugu wanahabari, napenda kuwajulisha kwamba mkoa wetu wa Mtwara ni shwari. Tunalo tukio moja la mauaji ambayo limetokea mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 2023 majira saa 11 katika kijiji cha kitwacho Lichingu, kata Lichingu, wilaya ya Newala na mkoa wa Mtwara. Mtuhumiwa mmoja anaitwa kwa jina la Osward Dady. Huyu ni anakadiriwa kuwa na miaka kati ya 35 na 40. Makonde, mkulima na mkazi wa kijiji hicho cha Lichingu. Amekamatwa kwa tuhuma za kumuua mtoto mdogo wa miaka 3 aitwaye Nazareti Mustafa Abdurrahman ambaye anaishi katika kijiji hicho cha Lichingu. Mtoto huyu alikuwa akicheza na wenzake nyumba ya jirani na mtuhumiwa anapokaa. Baada ya muda mtuhumiwa alimuita ndani, mtoto yule akaingia ndani, lakini baada ya kuingia ndani, wakati watoto wenzake wanaenda kucheza kule nje, alifanikiwa kumkata kwenye koromeo na kusababisha kutoka damu nyingi na hatimaye kusababisha kifo cha huyo mtoto. Aliweza kusababisha mauaji hayo kwa kutumia kitu cha kali na hatimaye na akachukua mwili akauhifadhi katika mfuko wa Shangazi Kaja, jina maarufu unaitwa Shangazi Kaja. Baada ya muda mama wa marehemu aliweza kumtafuta mtoto wake na ndipo ilibainika kwamba mtoto huyo alikuwa ameingia pale ndani katika nyumba ya mtuhumiwa, na ndipo waliweza kubainika kwamba marehemu ameweza kusababisha kifo cha yule mtoto. Kwa hiyo tunamshikilia mtuhumiwa huyo kwa tuhuma hizo za mauaji na hatimaye tumfikishe katika vyombo vya sheria. Napenda kutoa wito kwa wananchi wote mkoa wa Mtwara kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara kwa kupinga matukio yote ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kama ilivyotokea kwa huyu mtoto ambaye ni mtoto mdogo, mtoto ambaye alikuwa hana hatia yote. Mtuhumiwa huyu baada ya tukio hilo, wananchi walimshambulia na jeshi la polisi liliweza kumwokoa, lakini akiwa amepata majeraha mengi, na hivyo alipelekwa hospitali ya serikali pale Newala kwa ajili ya matibabu. Tunategemea kumhoji baada ya kupata nafuu ili tuweze kujua chanzo na sababu za msingi za kufanya mauaji ya huyu mtoto. Na kimsingi uchunguzi wa awali unaonyesha mtuhumiwa huyu hana historia ya ugonjwa wa akili. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mzima. Kwa hiyo bado tunataka tufuatilie kujua chanzo cha hii kutekeleza mauaji ilikuwa ni nini.